Faida kubwa sana ambayo inafanywa na tezi dume ni kuzalisha majimaji. Majimaji haya ni majimaji muhimu katika mfumo wa uzazi wa mwanaume kwa sababu kazi ya kwanza ya majimaji yanalisha mbegu za kiume, na maana ni chakula cha mbegu zako za kiume. Mbegu yako kuwa na afya bora inategemea chakula ambacho ni haya majimaji. Kazi ya pili ya haya majimaji ni kuiwezesha mbegu ya kiume kuweza kuogelea kwa spidi kuelekea katika mji wa mimba. Endapo kama tezi yako itazalishwa majimaji machache, mbegu yako itakuwa haiwezi kuogelea kwa spidi inayohitajika kulifikia yai la mwanamke. Lakini kazi ya tatu ya majimaji ni kuipa mbegu ulinzi wa kutosha ili itakapofika katika uke wa mwanamke isiweze kuteketezwa na tindikali itakayokuwa pale. Endapo kama maji yatakuwa ni machache, basi mbegu haitaweza kulifikia yai kwa sababu uke wa mwanamke una tindikali. Kwa endapo itafika pale mbegu ikawa haina ulinzi wa kutosha, majimaji ni machache, inaweza ikateketezwa pale pale. Kwa unaweza kuwa unashiriki tendo la ndoa kwa lengo la kuweza kupata mtoto, ukawa unatoa mbegu ila mbegu zako zikawa zina majimaji machache, ulinzi wake ni mdogo, kwa hiyo zikawa zinateketezwa zikifika katika uke wa mwanamke. Na tezi inaweza pita ikapata maambukizi na ikasababisha hitilafu katika uzalishaji wa haya majimaji, lakini pia inaweza ikatanuka na ikasababisha hitilafu katika utendaji kazi wake wa haya majimaji. Afya ya mwanaume ni uwekezaji wako. Utakapoboresha afya yako ya tezi, utakuwa umeenda kuboresha pia spidi ya mbegu zako.